Worship to God and it brings God down. Shukurani huleta. Sasa utakuwa unakaa hivi, unaona vitu zingine zimefanyika tu na unashangaa hizi vitu zilikuja namna gani? Chakula cha Mungu ni shukurani, ni midomo inayomshukuru Kristo kwa yale yaliyopo, kwa yale yajayo na yale yaliyotokea, kwa mazuri na kwa mabaya. Midomo inayomshukuru Bwana Yesu, Mungu hutembea na hukaa pale. Haleluya.
Amen.
Lakini midomo inayolalamika, inayolia, inayolaumu, inayotesa haiwezi kaa na Mungu. Yesu akasema wale tisa wako wapi? Hii wiki unavyoenda, nataka ujiulize, are you among the nine or the one? Bwana nakushukuru kwa kazi yangu. Bwana nakushukuru kwa wokovu. Bwana nakushukuru kwa maisha yangu. Bwana nakushukuru kwa mume wangu, nakushukuru kwa mke wangu, nakushukuru kwa mama yangu, nakushukuru kwa kazi, nakushukuru hata kwa hii Noah Message, nakushukuru kwa maisha yangu. Bwana nakushukuru hata kwa haya. Lakini wewe unapenda hii wimbo yenye sisi tunapenda kuimba. Nikuimbie? Wengi wetu tunapenda hii wimbo. Nikiwa among them. Mungu wangu anajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu anajua. So God knows, so what? Niki, Mungu anajua, so what? Hii ni wimbo ya mtu mwenye amegive up. Sema ikiwa umekufa moyo. Najua sababu, so sawa. Bwana asifiwe. Ambia Bwana, nitakushukuru kwa maana mimi nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Nakushukuru kwa sababu wewe unaishi, wewe ni Mungu wangu, hautaniwacha. Wewe umetenda makuu. Bwana, pokea sifa.
Amen.
The Lord shall come down. Huyu Joseph alikuwa akiniambia siku nyingine ati jua yuko wapi mhubiri mwingine akisema kwamba ati tukienda kwa maombi, tukiomba maombi yanaenda mbinguni, yanangoja kujibiwa. Ukienda kwa kufunga, unafunga, maombi inaenda mbinguni, inakwama huko, inangoja, Mungu anapiga hesabu. Lakini jamaa naye anza kusema Bwana, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Mungu mwenyewe anafanya namna gani? Anakuja. Na ndio mnaona praise and worship, nataka tuendelee kufanya mazoezi. Hatutaki tu, tunataka tuache hii tendency ya kuomba maombi ikienda mbinguni ikikwama huko. We want now to sing and praise God, God to come and dwell with us. And when God comes down and dwells with us under our thanksgiving and worship to Him, there is nothing you will ask. Vitu zenyewe zitaenda. Mimi naamka tu asubuhi, mimi nashukuru tu Mungu. And I've learned that way. Hata iwe ni jambo gani, naona kwamba hii jambo itakuwa ngumu, huwa napata God has just worked about it. Praise God. God has just worked it. So learn to thank God. Hata hiyo maombi yenye umelilia sana, Bwana nifanyie, nifanyie, it is time now to just thank God. Say God, thank you because it is done. Haya maneno yanathibitishwa. Nataka tusome pia hiyo hiyo Luke chapter 19. Hiyo hiyo tu.